Hii baa kabisa, mtu kaenda kuimba baa. Sasa Harmonize hapo sanaimba baa hapo.
Jamani, hii ni bai.
Hiyo ni baa, hata watu hawajajaa. Yaani ukubwa wa hiyo ukumbi huo ni sawa na mtu mwenye chumba na sebule. Hii si baa hii. Hii jamani, tuzungumze, tusemeni ukweli. Hii si baa. Hii baa kabisa hii. Umeona balaa la Sholo Mwamba? Harmonize ilibidi afanye kama balaa aliyofanya Sholo Mwamba. Hey, Sholo Mwamba umemwona? Anawaambia wazungu zunguka, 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 zunguka. Wazungu wamechanganyikiwa, wote wanazunguka. Hawa ndo wasanii tunatakiwa tuwape heshima.
Kina Sholo.
Wakina Sholo, Harmonize ameshaisha.
Ah, basi.
Nakwambiaje, Harmonize ameshaisha. Chukua video ya Sholo, chukua video ya Harmonize. Show zile, angalia.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Sawa. Tuzungumzie hiki ambacho tunakiona hapa. Tumeona bwana Harmonize amejaza show kwa mara ya kwanza kabisa Texas. Nadhani ni Dallas hapa Marekani. Kama mnavyoona shamla shamla ni nyingi sana. Harmonize haamini jinsi mashabiki na wadau mbalimbali ambao muda mwingi sana wanacheki harakati zake Dallas pale Marekani kama mnavyoona hivi.
Jamaa, haka kabaa tu. Hata kujaa hawajajaa.
Bwana.
Maana kabaa tu haka. Haka kabaa tu. Hii baa bwana, na wewe unasifia vitu vya ajabu ajabu kabisa. Hii baa kabisa, mtu kaenda kuimba baa. Sasa Harmonize hapo sanaimba baa hapo.
Jamani, hii ni bai.
Hiyo ni baa, hata watu hawajajaa. Yaani ukubwa wa hiyo ukumbi huo ni sawa na mtu mwenye chumba na sebule.
Hebu waoneshe watazamaji kule.
Funua alafu kajaza watu.
Hebu waoneshe kule.
Hii si baa hii. Hii jamani, tuzungumze, tusemeni ukweli. Hii si baa. Hii baa kabisa hii. Twende mbele turudi nyuma, hii baa.
Kwa hiyo Harmonize kapiga show kwenye bar.
Hii tena kabaa, sio baa. Aka ni kabaa ndugu yangu. Hii baa kabisa hii.
Ndugu yangu, mwenzako anapopiga hatua ni vyema ukampongeza.
Hatua gani? Umeona balaa la Sholo Mwamba? Harmonize ilibidi afanye kama balaa aliyofanya Sholo Mwamba. Hey, Sholo Mwamba umemwona? Anawaambia wazungu zunguka, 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 zunguka. Wazungu wamechanganyikiwa, wote wanazunguka. Alafu umeona ile show ya Sholo Mwamba ni wazungu watupu wamejaa hivi. Hawa ndo wasanii tunatakiwa tuwape heshima.
Kina Sholo.
Wakina Sholo, Harmonize ameshaisha.
Ah, basi.
Nakwambiaje, Harmonize ameshaisha. Chukua video ya Sholo, chukua video ya Harmonize. Show zile, angalia. Kwanza Sholo kajaza. Na sio kujaza tu. Sholo kajaza wazungu watupu. Harmonize hapo ni nini hiyo? Hiyo si baa tu hiyo. Hiyo baa Harmonize hamna kitu.
Kwa hiyo hapa wazungu hapa hawapo eh?
Wako wapi hapo wazungu? Wakongomani watupu wale walolowea wakaenda kule Wakongomani.
Lakini Harmonize anaonekana mzuka umepanda kweli kweli hapa. Muangalie vizuri mtazamaji, kama mnavyomuona Harmonize mzuka umepanda kweli kweli, jinsi gani anavyoshangilia show yake.
Ni aibu hiyo, mzuka gani? Huu ni hiyo ni aibu. Hiyo ni aibu, mimi nakwambia hii ni aibu, hakuna cha mzuka. Mzuka unaimbia watu ba. Kuna mzuka gani?
Sasa umeniambia kwamba Harmonize anaimba kwenye bar, lakini hatuoni wasanii wengine wakienda kufurukuta huko Marekani.
Nani akaenda kufurukuta Marekani? Rayvanny unafikiri anafanya show hizi za ba? Yaani Rayvanny anafanya hizi show za 200 200 hizi. Rayvanny ashajitoa huku. Ameshawaambia wale mapromota wote, mimi nafanya kwenye maarena makubwa makubwa, nafanya show kubwa na gharama zake ni kubwa, ndio maana huwezi kumuona anafanya show ovyo. Sasa ndugu yenu amebaki anafanya show ba. Hii ni bai. Harmonize anafanya show ba.
Kati ya mwanamuziki ambaye anapiga show Dallas Marekani na mwanamuziki ambaye anapiga show Gwambina Chang'ombe, nani bora hapo?
Bora anayefanya Gwambina. Bora anayefanya Gwambina kuliko huyu anayeenda Marekani.
Kwa bei che. Bora anaenda Gwambina. Kwanza Gwambina umeona kampuni ile iliyowekeza.
Naona nani pale Rayvanny ana show Rayvanny ana show Gwambina pale.
Ndugu yangu, nakwambiaje ni show Gwambina, lakini angalia ni kampuni gani iliyowekeza kwenye show. Ndio unajua kama kampuni hii kubwa ya kinywaji imewekeza kwa Rayvanny, unafikia malipo shilingi ngapi? Kufanya show Marekani sio issue.
Ni nini sasa?
Issue ni kiasi. Issue ni kampuni ambayo wewe inakupeleka Marekani. Wewe Rayvanny anafanya show Gwambina, ni kampuni ile ni kubwa. Ni kubwa.
Unaambiwa kwamba Rayvanny amebaki kuwa mwanamuziki wa nyumbani na wala sio Rayvanny mwanamuziki wa nje.
Mtu mwaka jana tu amejichukulia mituzo kibao, amefanya show kibao nani nje ya nchi. Alafu unasema mbaki mwanamuziki wa nyumbani.
Nani aliona hizo show za Rayvanny?
Ndugu yangu. Kafanya tour na Maluma, anazunguka huku na Nora Fatehi Dubai, anajaza maarena kibao. Huku Rayvanny ashatoka huku kwenda Marekani huku kwenda kufanya nani show kwenye vibaba hivi. Vibaa vya Marekani hivi. Rayvanny ashatoka. Huku kamwacha Diamond, kamwacha na huyu mla tumbaku. Rayvanny ashatoka zamani huku. Huku ashatoka zamani Rayvanny.
Lakini tunaona kabisa ni kwamba Harmonize yuko Marekani sasa hivi takriban wiki ya tatu anakaribia kumaliza mwezi sasa. Naona kabisa kwamba Harmonize anazidi kuonesha ukubwa wake.
Habari zake mnazo?
Habari za nini?
Za Harmonize kule Marekani.
Habari gani tena?
Kula yake lala yake ni yule Spice. Yule mtoto wa Ghana, yule mdada yule. Ah, sio Mghana yule. Ni Mjamaika.
Mjamaika.
Kula yake na lala yake kila kitu ni yule mtoto wa Kijamaika.
We.
Ana kiburi cha kukaa Marekani muda wote huo na kufanya project Marekani. Harmonize ana hela ya kufanya show, kukaa Marekani muda wote huo na kuandaa project mbili Marekani. Hiyo hela anatoa wapi? Kwa show hizi. Unaandaaje project ukiwa Marekani unakaa muda wote huu kwa show za namna hii? Sasa nakupa usilolijua ni huyu dada Spice, Sweet Spice. Huyu Mjamaika.
Amhifadhi.
Kamuonea huruma. Kwanza alikuwa anakaa sehemu ambazo ni za bei che. Sehemu za bei che, akamtoa kule. Akamtoa kule kwenye sehemu za bei che, akaenda kukaa kwa huyu dada. Sasa wewe una akili timamu mwanamuziki kweli, unaenda kukaa kwa mwanamuziki mwenzio? Harmonize anakaa kwa huyu dada.
Spice.
Anakaa mjengo kake pale Marekani. Anakaa kwa huyu dada. Kwa hiyo mwanamuziki unatoka hapa Marekani unaenda kufikia kwa msanii mwenzio? Sikujishusha huko.
Kwa hiyo labda hizo wewe umezipata wapi?
Baba, nimekwambia mimi nina mafaili ya wasanii wote. Ninayo hapa, natembea nayo. Ukihitaji faili la msanii wote mimi nakushushia. Chwa chwa chwa. Mafaili ya wasanii wote, msanii yoyote unayemjua wewe, Bongo, Afrika Mashariki, mafaili yao ninayo hapa.
Unatembea naye.
Natembea nayo. Naamua tu. Yaani mimi nakwambia mafaili ninayo hapa, nazurura nayo. Msanii yoyote unayemjua wewe, mafaili hapa nazurura nayo. Sasa ndio maana nimekwambia Harmonize hamna kitu, hata kule Marekani anastiliwa.
Kule Marekani.
Yule dada yule Mjamaika ndo anamstiri. Sasa imagine mtu kaenda mpaka kukaa kwa msanii mwenzie, kuna kitu hapo?
Lakini walionekana wako location unaandaa ngoma.
Walionekana ndio, lakini sasa ripoti nilionayo mimi ni kwamba Harmonize anaishi kwa yule dada Marekani.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.